Abiria? Mnazo kofia za abiria? Kama hamna, hamtimizi wajibu wenu. Tunafurahishwa kuona bodaboda na abiria wamevaa kofia ngumu, kwa sababu ajali ikitokea, kinachotangulia chini ni kichwa. Kwa hiyo tukiwa vichwa viko wazi, hakuna kichwa kitakachobakia salama. Hata kama kajiwe kadogo kadondokea, ni lazima uumie, ni lazima upoteze maisha. Sawa ndugu zangu? Kichwa ndo pekee katika eneo ambalo linalindwa kwa silaha, kwa nguvu zote, si ndio? Miguu tunakatika, tunaungwa, tunatembelea gongo, si ndio? Lakini hatujawahi kuona na mtu amevaa gongo kichwani, si ndio? Ama kipande nusu huku mti huku chuma, si ndio? Hakuna. Kichwa ni kichwa tu, na wala hatujawahi kubadilisha tukaweka kichwa cha ndege ama kichwa cha ng'ombe basi, kwa sababu ng'ombe tunamfuga, basi tukuwekee kichwa cha ng'ombe. Hakuna. Kwa hiyo ukiharibika kichwani huku ukapata madhara, ina maana tunapoteza uhai wako, ama unakuwa ni mtu ambaye si wa kawaida. Sawa? Kwa hiyo tuheshimu sheria zetu za usalama barabarani, tuzitii tunavyoelekezwa. Ina maana serikali inajua madhara ya kutokuvaa kofia. Kwa hiyo muda wote tuvae reflective jacket kama hii, itakusaidia upepo, lakini hata usiku kama ina mng'ao, unaona kama ina mng'ao ya polisi nini hii? Unaona? Unaona? Inang'aa vizuri, inaonekana hii usiku inang'aa, hugongwi na mtu yoyote kwa sababu anakuona. Sawa? Hata kurusha jiwe tu, hata rusha jiwe kuna mtu kule. Unaona? Lakini ambao hatuvai hizi, hata jiwe tu linaweza likarushwa huko kwa sababu hawajui kama kuna mtu. Linakugonga kichwani, linakugonga mgongoni. Hata mtu anaweza kalenga shabaha tu, anataka kutesti bastola yake, unashangaa risasi. Unaona? Kumbe upo mtu, lakini kama umevaa hiyo inakuonyesha hakuna mtu atakayefanya nini, atakayeweza kufanya hayo. Si mnanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, muendelee kufanya hivyo. Sawa? Likiisha unanunua tena lingine reflective jackets, inakusaidia wewe. Lakini hapo ulipo hata abiria tu anaweza kajua akitaka bodaboda. Nyinyi mliovaa kofia na majaketi yao ndio watakao kamatwa kwamba twende katubebe, tofauti na wale, si ndio? Wao wasiwataki kuvaa uniform. Wao hawataki kuvaa uniform. Hata wacheza mpira wanavaa uniform. Nyinyi hamtaki biashara yenu kuitambulisha. Andika reflective bajaji, bajaji. Si mnavaa mavazi yenu mnaandika bajaji, huduma ya bajaji. Sawa? Kwa hiyo lazima tujue abiria wetu wavae, lakini pikipiki zetu lazima ziwe na side mirror. Mara nyingi tumekuwa tukiona bodaboda tunaondoa side mirror ambazo zinakusaidia wewe kuona nyuma, mtu yote kupigia honi unaona. Unaona? La pili, tusibebe mishikaki, tusibebe abiria zaidi ya moja. Abiria wako ni mmoja, mwachie na mwenzako atabeba. Na matokeo yake hawa wanatugeuka abiria, wanatupora pikipiki zetu, si ndio? Umewabeba majanti mawili yanakupora, si ndio? Lakini la tatu, tupunguze mwendo. Pikipiki hizi sio za mashindano. Pikipiki hizi sio za mashindano. Pikipiki ni kwa kusaidia wewe, na spidi yako isizidi kilomita 50 kwa saa kama uko peke yako. Kama umebeba abiria, spidi 40 kwa saa. Sawa? Kwa nini nasema hivyo? Hizi kofia zilivyotengenezwa zimedizainiwa kwa spidi 40 au 50. Ikizidi hapo, hii sio kofia, ni karatasi tu. Sawa? Kwa maana impact ya wewe ukiwa spidi 100, hii kofia haitakusaidia. Ukiburuzika itasagika. Kofia ambayo ya mtu anayeendesha zaidi ya spidi 50, ukienda dukani inauzwa 300,000 mpaka milioni 1. Hiyo sasa ni ya watu wa spidi, lakini anavaa mengine huko magadi ya kuwazuia mikononi, miguuni. Sasa wewe nyangarakata unafika huko unaanguka huko, utabaki? Hutabaki, miguu yote kwisha. Kwa hiyo spidi yetu ni 40.
Kama baskeli tulikuwa tunawabeba abiria na tunawafikisha, leo umepewa cha mafuta, unashindwa nini kwenda mwendo mdogo? Wa baskeli anakimbia kilomita ngapi? Hafiki hata 30, lakini anabeba abiria anapata, si ndio? Wengine mpaka abiria tu wanawabeba kwenye mikokoteni ya ng'ombe pawatila. Hawabebi abiria pawatila. Sasa wewe pikipiki, kwa nini wewe spidi ya 40 ushindwe kumbeba? Unaenda wapi? Sawa? Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi myazingatie. Ulevi, tuache kunusa pombe. Unapofanya kazi iheshimu. Usibebe abiria unanuka pombe. Sawa ndugu zangu? Utajifukuzisha abiria, wanakuchukia, wanakuona hufai. Sawa? Lazima tupige miswaki vizuri. Sawa? Tutengeneze mazingira safi. Bajaji nyinyi mna tabia ya kubeba abiria mbele kwako dereva unabeba abiria, kosa. Huko ni kwako kwa kumanuva, ukizunguka kama kitu cha nini? Cha ofisini. Lazima wewe uzunguke. Sasa unaendesha hivi, mwisho wa siku sasa hivi mnatembea hivi. Unaona? Kwa sababu unaendesha hivi, mwisho uti wa mgongo unapinda. Si mnaelewa? Huo ni ulemavu. Si unaendesha hivi, mgongo uti unapoendesha hivi umeshika hivi, uti wa mgongo unazoea hivyo, mwisho wa siku utakuwa unaona? Wote mtakuwa walemavu. Mnanielewa? Kwa hiyo lazima uti wako wa mgongo unatakiwa ukae sawa, umanu sawa. Tusijaze abiria. Abiria wetu wangapi? Watatu. Wenye meno mangapi? 32. Si zaidi ya hapo. Sawa ndugu zangu? Tutengeneze bajaji zetu vizuri, isiwe na lazima kila mahali. Sawa, tutasababisha ajali. Lakini pia tusiende kwenye mabarabara makubwa huko, unaenda huko mbali, utasagwa huko. Wapo madereva malori wamechoka huko, wanakupelekea tu. Sawa? Tuendeshe safari zetu, trip zetu ziwe za karibu, sio unaenda si Arusha huko. Unafanya nini na bajaji? Ipakie kwenye tela. Sawa? Tuache safari za mbali huko, tutasagwa. Huko sio eneo. Dereva akinyosha spidi zake 80, hata angalia wewe umebeba bajaji, atakusaga. Kwa hiyo tuwe humu humu ambapo wanaendesha wa spidi 50 na wewe spidi yako 50, 40. Tunaelewana? Sawa? Tutoe taarifa kwa jeshi la polisi, kwa madereva wote wanaovunja sheria.